Huyu jamaa ndiyo awal man sanna alqatl fil ardhi, ndiyo wa mwanzo kuanzisha mauaji katika ardhi. Watu wengi wanadhani ukipewa mtihani na Allah we hupendwi. Watu wengi wanadhani ukipewa mtihani na Allah una nuksi. Watu wengi wanadhani ukipewa mtihani na Allah maana yake we si mfanya ibada. La, mtihani wa Allah una umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Tatizo ukifeli, tuseme alhamdulillah. Tunaposema alhamdulillah, maana yake tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, kwanza kwa kutujalia pumzi inayoendelea. Wakati huu wapo ndugu zetu ambao wengine wapo hospitalini, hali zao za kupumua ni ngumu. Kuna wengine muda huu wanakafiniwa, kuna wengine muda huu wanafukiwa katika ardhi. Lakini sisi si kwamba sisi ni bora kuliko wao, bali Allahu subhanahu wa ta'ala kwa makadirio yake, kwa utukufu wake, kwa kazi zake Allah ametujalia sisi leo hii tumekusanyika hapa, pumzi ikiwa inaendelea, na amejalia wengine wametangulia, ambako kule walikoenda wao na sisi tutawafuata. Na hii ni katika inqisami ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliijalia baina ya watoto wa Adamu alayhi salam, faqasama dhuriyatahu fil aqsami mutafarriqa. Allah kawagawa watoto wa Adam katika vigawanyiko tofauti. Fafariku atahu wa fariku manahu, kuna wale ambao Allah aliwapa, kwa maana kawaruzuku vitu ambavyo wengine hawana na wengine akawanyima, kawanyima vitu ambavyo wengine wanavyo. Fafariku ahyahu wa fariku amatahu, Allah kawagawa watoto wa Adam, kuna wale ambao ni maiti na kuna wale ambao ni wazima. Na hapa ndugu zanguni katika imani nitaanzia na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika surati Nisai aya nambari 1, Allah anasema ya ayuhan nas, enyi watu, taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sadaqallahu alazim. Aya hii ni aya maarufu sana. Kila yule anayeshika mashaf kwa kutaka kuisoma Qur'ani, akishamaliza kusoma suratul Fatiha lazima aelewe kusoma sura hii, yani sura ya kwanza suratul Baqara, suratul Imran, alafu anaifuatia suratul Nisai. Akishaisoma hii sura, aya ya mwanzo atakayokutana nayo ni aya inayowaita wanadamu wote bila ya kubagua dini yao, bila ya kubagua jinsia yao, bila ya kubagua makabila yao. Allah akasema ya ayuhannas, enyi watu, akimaanisha kila mwanadamu aliye na maji na damu ambayo yanazunguka katika mishipa yake anaitwa katika aya hii, uwe Mkristo, uwe Mbudha, uwe Mshinto, uwe Muhindi, uwe Muislamu. Aya hii Mwenyezi Mungu anakuita, anasemaje? Taqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, muogopeni Mola wenu. Kafanyaje Allah? Alladhi khalakakum min nafsi wahida, ambaye kakuumbeni nyote kutokana na nafsi moja. Na hapa ndugu zanguni, mnatakiwa muelewe kwamba tofauti iliyopo sisi katika wanadamu ni ule utofauti wa kiimani, ule utofauti wa kiimani ambao utofauti huu unakuja baada ya mtu kuwa mtu mzima, kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote katika wanadamu wanaozaliwa wanazaliwa katika fitra. Katika fitra maana yake katika maumbile ya Uislamu, isipokuwa wazazi wake ndio wanaompeleka katika dini nyingine, lakini sote tunazaliwa katika fitra. Mtu anapokuwa mtu mzima anakuwa na pambanua yaliyokuwa mazuri na mabaya, ndipo wazazi wake wanampeleka katika njia ambazo sio za kiimani kwa maana ya Kiislamu. Lakini sote Tunaitwa na Mwenyezi Mungu, na uwepo wa watu wasiokuwa na dini ya Kiislamu katika dunia hii si bahati mbaya. Kwa nini si bahati mbaya? Kwa sababu Allah anatutaka sote tumwogope yeye, na katika kumwogopa yeye ni moja miongoni mwa kukusanyika kama hivi. Tunapeana nasaha, tunanasihiana. Yule ambaye atakayepewa nuru na Allah ataufuata Uislamu, kama alivyosema Allah, yule ambaye Mwenyezi Mungu anampenda zaidi umfungulia kifua chake kuona wepesi Uislamu, na yule ambaye Allah amemchukia zaidi umwekea uzito katika kifua chake kuona tabu sana kuufuata Uislamu. Sallu ala rasulillah. Ndugu zanguni katika imani, Allah katuumba sisi kutokana na nafsi moja ya Adam, ambaye ndiye mtu wa kwanza kuumbwa katika wanadamu. Aliyefuata ni mkewe Mama Hawa, wa khalaqa minha zawjaha. Allah akaumba mwanamke, huyu mwanamke pia katoka kwa Adamu alayhi salam. Wabatha minhuma rijalan kathira. Sasa Allah akajalia wanaume wengi, wanisaa, na wanawake vile vile. Tunajiana ulimwenguni tukiwa wanamme kwa wanawake, kwa sababu sote tumetoka katika viuno viwili, kiuno cha Nabii Adam na kiuno cha Mama Hawa. Allah anasemaje? Nyote hawa mlokaa hapa, kila mwanadamu anatokana min baini sulbi wa taraib. Mwanadamu anatoka katika tundu ya mkojo mara mbili. Maana yake mwanadamu anaingilia katika tundu ya mkojo wa baba yake na anatokea katika tundu ya mkojo wa mama yake. Pia vile vile, pamoja na kuwa unapatikana kwa maji, Allah anasema minha khalaknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nyote mmeumbwa kutokana na udongo, na udongo huo mtarudishwa tena, na udongo huo huo mtafufuliwa mkiwa hai kwa mara nyingine. Ndugu zanguni, Allah kamuumba Adamu alayhi salam. Baada ya Adam kamuumba mkewe. Dunia hii ikiwa na watu wawili peke yao. Watu wawili ndio waliokuwa wanaishi kabla ya wao kuteremshwa hapa duniani. Walikuwa wanaishi katika mazingira ya pepo, walikuwa wanaishi katika neema. Sasa Allah akamjalia Nabii Adam neema kubwa sana ambayo ni wachache sana miongoni mwetu katika karne hii, katika zama hii, ni wachache sana miongoni mwetu ambao wanapata nafasi hii ya kuwa na neema kama hii. Ni neema gani? Allah alimjalia Nabii Adam alayhi salam kila wakati anapomwendea mke wake akimtia mimba, ile mimba ikizaliwa inakuja na watoto mapacha. Nabii Adam alikuwa na mbegu mbili mfululizo ambazo alikuwa akimpulizia Mama Hawa zile mbegu zile nutfatan amshaj ambazo Allah amezielezea, zinakwenda katika mitulinga ya Mama Hawa, zinakwenda kujaliwa na Allah, zinakuwa watoto wawili. Akijifungua anazaa mapacha, akazaa mapacha wawili, akamzaa Kabil na akamzaa Iklima. Kabil ndo yule anayefahamika kuwa Kaini na Iklima ni pacha wake Kabil. Hawa walizaliwa mapacha. Baada ya muda mchache hawa wamekuwa wameacha kunyonya. Allah akamjalia Adam mbegu zingine, akamtia mimba Hawa kwa mara ya pili, akazaa watoto wawili mapacha, akaja kuzaa Habil na Nuda. Huyu Habil ndo yule ambaye anafahamika kwa Wakristo kuwa Habeli. Lakini hawa wote ni watoto wa Adam alayhi salam. Walizaliwa, waliishi katika mazingira ambayo waliishi ya mwanzo wakiwa watoto wanne na wazazi wawili, wakawa watu sita. Ndugu zanguni, kilichotokea cha kwanza ambacho kilikuja kuleta mtihani, na mtihani huu ukaja kuleta maafa, na maafa haya yakapelekea laana, na laana hizi zinaendelea kuwavamia watu, ni mtihani ambao Allah aliutoa kumpa nani? Kumpa Adamu alayhi salam. Alimpa mtihani Allah, Allah alimpa Adamu mtihani, akamwambia Adam, watoto wako hawa waozeshe, watoto wako waozeshe. Yani huyu Kabil amuoe Nuda na huyu Habil amuoe Iklima. Wakishaozana hawa mtaendelea kuzaana baadaye. Mtihani huu ulikuwa mwepesi sana kwa Nabii Adam, lakini mtihani huu Ulikuwa mzito kwa moja katika watoto wake Adam, na huyu ni nani? Ni Kabil. Huyu Kabili yeye alikataa, akasema mimi siko tayari kumuoa Nuda kwa sababu Nuda ni mwanamke mbaya, ana sura mbaya. Mimi nitamuoa huyu dada yangu Iklima niliyezaliwa naye, pacha wangu, kwa sababu ni mrembo, anavutia, anapendeza. Sasa bwana aliyesema hivi ni Allah. Huyu akasema, we baba unampendelea sana huyu Kabil, unampendelea sana Habil, wewe unampendelea sana Habil, ndiyo maana kila kizuri unataka umpe yeye, hutaki kunipa mimi. Na kama leo kuna vurugu katika dunia hii, kama unataka uone vijana wanavyokaruzana makucha, watazame tu, watakuwa rafia mchumba mrembo. Bwana, yule binti ni wangu, nimeanza naye shule, tumemaliza, ndo tukapanga tutaoana. Wewe kwa nini unakuja kumchukua? Ah, yule ni wangu, mimi ndo nimempenda, nishaenda kwao. Vurugu mitaani. Kisa nini? Mwanamke mrembo. Na vita vya kwanza katika wanadamu vilipiganwa kwa ajili ya mwanamke. Wakapigana. Adam kamchukua ndugu yake, Adam akachukua watoto wake, akamwambia twendeni mlimani. Wakaenda mlimani, ndugu zanguni. Walipoenda kule, sadaka ya yule mmoja ikakubalika na huyu mwingine ikawa haikubaliki. Kilichotokea, huyu bwana kashindwa mtihani. Hapa ndio nafasi tulipo kuelezea umuhimu wa kupewa mtihani na Allah. Sallu ala nabi. Hii ndiyo topic yangu, umuhimu wa kupewa mtihani na Allah. Watu wengi wanadhani ukipewa mtihani na Allah we hupendwi. Watu wengi wanadhani ukipewa mtihani na Allah una nuksi. Watu wengi wanadhani ukipewa mtihani na Allah maana yake we si mfanya ibada. La, mtihani wa Allah una umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Tatizo ukifeli. Ukifeli mtihani wa Allah unaangamia. Ukifaulu mtihani wa Allah unafaulu duniani na kesho akhera. Huyu Kabil yeye kashindwa, kafeli mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kamjaribu kwa kutumia nafasi ya baba yake, kawaambia waozane, yeye akakataa. Haya, katoa mtihani wa pili, chukueni sadaka pelekeni mlimani. Wakapeleka sadaka, ishara ikaja, sadaka ya Habil ikakubalika na sadaka ya Kabil ikanyimwa pia vile vile, akakataa. Wakatoka mlimani. Huyu ndugu yake alikuwa na shughuli ya kufuga wanyama, akamfuata katika zizi la wanyama, akamwambia, yani Kabil akamwambia Habil, nitakuua wewe, mimi nitakuua. Habil akamwambia, ikiwa wewe utainua mkono wako unipige mimi, mimi siwezi kuinua mkono wangu nikupige wewe. Inni akhafu Allaha rabbul alamin, mimi namuogopa Allah mlezi wa walimwengu, siwezi kukupiga mimi, siwezi kukuua mimi. Shaitani akachukua nafasi hii, akamvaa huyu kiumbe, akamshawishi, akachukua jiwe akampiga ndugu yake, akamuua. Hapa ndipo alipofeli mtihani huu. Baada ya kufeli, ndugu yake akazikwa, na yeye sasa akapewa laana na Allah na maisha yake yakawa hivyo. Lakini pamoja na yote haya, huyu jamaa ndiyo awal man sanna alqatl fil ardhi, ndiyo wa mwanzo kuanzisha mauaji katika ardhi. Wa kwanza kuanzisha mauaji ni Kabil, mtoto wa Adam. Ukisikia Kabil sema laanatullah, huyu kalaaniwa na Allah. Na nafsi laisa nafsan an tuqtala dhulman, hamna nafsi itakayouliwa kwa dhulma, isipokuwa dhambi hizo watagawana watu wawili, wewe uliyeua na Kabili aliyetangulia aliyeanzisha mauaji. Ndugu zanguni, huyu kafeli mtihani wa Allah, na sisi tunatakiwa tuhakikishe hatufeli moja miongoni mwa mitihani ya Mwenyezi Mungu. Na kufeli mtihani wa Allah ndo kumekuwa sababu kubwa sana ya sisi wanadamu kuona kwamba mtihani tunaopewa na Allah hauna umuhimu wowote. Hebu sikiliza Allah anavyosema, ahasiba nnasu an yakulu amanna, wanadhani watu Wanahisi watu, wanafikiria watu kwa kule kusema kwao tumemuamini Allah, tumemuamini Allah, wayutraku wa hum la yuftanun, tutawaacha hivi hivi na hatutowajaribu. Yani inawezekana wewe umemwamini Allah na umeweka nafasi hiyo katika kifua chako, lakini pamoja na imani ulionayo kwa Mola wako, bila ya shaka, bila ya shaka, bila ya shaka, mitihani ya Allah lazima itakufika. Kwa nini tunapewa mitihani na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mtihani wakati mwingine unakuwa ni sababu ya kupima kiwango cha imani yako, namna gani utafanya, utaegemea katika mti gani, utabezi katika nafasi gani. Allah anakupa mtihani huo, Allah kesha kupa mtihani huo. Sasa wewe unachotakiwa ni kujenga subra, kwa sababu asabru huwa alilaj. Kwanza subra ni ponyo, subra ni tiba. Unapojenga subra, bila ya shaka Mwenyezi Mungu atakupa njia iliyokuwa nzuri itakayokupelekea wewe kupata faraja. Na unapoondoa subra baada ya kupata mtihani, bila ya shaka umejenga barabara itakayokupeleka katika hasara, itakayokupeleka katika madhara.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.